RAIS TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Asifike Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Mwenyezi Mungu na wakamwokopa, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye yeye mwenyewe binafsi atachukua uamuzi wa kwenda kinyume na sheria za Allah tabaraka wa taala. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, yeye mwenyewe mmoja wa pekee ambaye hana mshirika wala hafanani na kitu chochote. Pia nakubali kuwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala wa tamassaku bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu kwa ajili ya Allah, ndugu zangu wapendwa, rafiki zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, jamaa zangu, nausia nafsi yangu na pia nawahusieni nyote kwa jumla, sote kwa pamoja, bila kutazama hili wala lile, bila kutazama nani wala nani, sote tumuokope Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumuokopa. Pia tushikamane na mafundisho yanayotoka ndani ya kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani, bila kutazama nini wala bila kutazama nyuma, kijicho cha mtu wala kauli ya mtu. Kufaulu kwetu na kupasi kwetu kutatokana na utaratibu wa kushikamana na kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani. Na pia maelekezo yetu na muongozo wetu utatokana na utaratibu wa mafundisho ya kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ili tufaulu hapa duniani na ili tutengeneze njia ya penye tunakwenda, tushikamane na Qur'ani na maagizo ya Mtume. Kinyume cha hapo, tunapokwenda hatutofika. Khutbatuna al-yawm ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo, al-istiqamatu ala dinillah, msimamo kunako dini ya Allah. Msimamo, kuwa imara, kuwa imara, kuto kutetereka kunako dini ya Mwenyezi Mungu. Hii dini ulipewa, hii dini ni zawadi, hii dini ni amana. Manufaa ya dini hii ni pindi utakapoishika bila kutazama mwanzo, bila kutazama nyuma, bila kutazama nani, ushikamane na dini. Na dini hii utaishika pindi utakapokumbatia Qur'ani na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Falistiqamatu ala dini llahi azza wa jalla amrun muhimun jiddan tartabitu bihi saadatu labdi fi dunya wal akhirah. Ndugu zangu Waislamu, nitaomba mnisikilize vizuri, mnisikilize kwa makini. Jaribu haya matundu ya masikio uyafungue, na akili yako jaribu kuiweka hapa msikitini unisikilize. Macho yako jaribu kuyafungua, utazame ulimwengu unavyokwenda, yanayosemwa na yanayofikiriwa, na nani mlengwa wa yale yanayosemwa na yale yanayoandaliwa, anayeandaliwa ni nani, sawa na ulimwengu tuliokuwa nao. Kila utakapokuwa unakaa utamuelewa Mtume Muhammad. Man aasha minkum yara ikhtilafan kathira, atakayeishi miongoni mwenu ataziona tofauti nyingi, na hizo tofauti zitakuwa na malengo. Malengo yatakwenda wapi? Hayaendi fasi yoyote zaidi ya Uislamu. Na kila kitacholenga Uislamu kitawalenga Waislamu, kwa sababu Uislamu uko ndani ya Waislamu na Waislamu ndio wanapeleka bendera ya Uislamu. Kwa hivyo ukifaulu kuwakamata Waislamu, Uislamu umeukamata. Malengo ya dunia leo ni kuhakikisha Uislamu ubaki kama vile parachichi isiyokuwa na mbegu. Uwe ni Uislamu ambao ukiuotesha usioti. Ule Uislamu unayohitajika, ule Uislamu wenye kutoa bendera, ule Uislamu wenye kutoa matunda, leo duniani hauhitajiki. Na kila atakayesubutu kuunusa atapata cha mtema kuni hapa duniani. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, nyakati tulizokuwa nazo leo ni nyakati ambazo usipokuwa na msimamo katika dini, ipo siku utaamka Muislamu ulale kafiri, ipo siku utalala Muislamu uamke kafiri, ipo siku dini yako utaiuza kwa thamani ya dunia. Ipo siku dini utaiweka sokoni kwa kuridhisha viumbe, kwa kuridhisha wale unayewaona, kwa kutafuta mapato kwa kwao. Ipo siku Uislamu utaukana, na kuukana Uislamu ni kukana sheria za Uislamu. Sasa ndugu yangu, nitege masikio ujaribu kunisikiliza. Al-istiqamatu ala dinillah, msimamo katika dini, kushikamana na msimamo. Mungu amesema, amesema. Mtume amesema, amesema. Dini nataka hiki, unafuata hiki. Amrun muhimun jiddan, ni jambo muhimu sana Muislamu kushikamana na dini yake. Ni jambo lisiyokuwa na mfano Muislamu kushikamana na dini yake. Muislamu umeusiwa kuwa mti, usiwi bendera. Bendera ni kitu kinayumbishwa na upepo. Mti ni kitu kiko imara. Kwa hivyo wewe unashauriwa uwe mti, usiwi bendera. Ukiwa bendera unazama. La khaira fi wuddi mri'in mutalawin, hakuna ubora wa kumpenda mtu asiyokuwa na msimamo. Hapana, hakuna umuhimu wa kumpenda mtu mfano wa bendera. Upepo ukienda huku anaenda huku, upepo ukirudia huku anarudia huku, haeleweki yeye ni nani. Muislamu ni yule ambaye anaeleweka kwa kauli, anaeleweka kwa mwendo, anaeleweka kwa matamshi, anaeleweka kwa azimio. Mungu amesema, Mungu amesema, Mtume amesema, Mtume amesema. La, hapa hamna msimamo mwingine. Huyu ndio Muislamu. Al-istiqamatu ya ibadallah, msimamo katika dini, Tartabitu bihi saadatu labdi fi dunya wal akhirah, ni kitu ambacho kinaambatanisha na kupata matunda ya kupata saada hapa duniani. Kupata saada, saada sio kuwa na magari, saada sio kuwa na manyumba, saada sio kupendeza, saada sio kunyanyuliwa. Maana yake kuna baadhi ya watu wanataka wajipendekeze kwa watu ili washukuriwe, ili wasemwe, ili waonekane kwamba wao ndio wanafaa. Wanaona tayari matukufu wamekwisha yapata. Maana yake wao wanajua tukishapongezwa hapa duniani tukapata vya kupata tayari tumemaliza. Ndugu yangu Muislamu, unajidanganya. Nani aliyekwambia kwamba kila mwenye cheo kafanikisha? Wangapi wenye vyeo leo wanahangaika? Wangapi matajiri leo wanahangaika? Wangapi wafalme leo wanahangaika? Wangapi hawalali na wako navyo? Kwa hivyo saada sio utawala, saada sio utukufu, saada sio mali, saada ni wewe kumjua Mola wako na mtume wako. Saada ni kuishi kwa amani na usalama, usalama wa wewe na Mola wako ambaye aliyekuumba, ukajua mipaka ya Mungu inaanzia wapi, inaishia wapi, maelekezo ya mtume yanaanzia wapi, yanaishia wapi. Lakini ndugu yangu Muislamu, ukitafuta matukufu ya dunia, basi elewa hakuna ambaye aliyofanikisha kwa kumkasirikisha Mwenyezi Mungu na mtume kwa ajili ya manufaa ya dunia. Hakika wale ambao waliyesema, hakika wale waliyetamka wakatoa shahada, wakamkubali Allah, wakamkubali Muhammadi, wakaukubali Uislamu, thumma staqamu, kisha wakawa na msimamo katika dini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii dini mnayoiona ulimwengu hautowakubalieni na hii dini. Kwa nini leo Uislamu unalengwa aina mbalimbali? Uislamu unalengwa kwa sababu ni dini ya sheria, kwa sababu ni dini ya maumbile, kwa sababu ni dini na amri, kwa sababu ni dini na makatazo. Na hapa duniani kuna wale wanayetaka kujifanya waungu, wapange sheria zao, wapange matakwa yao, wawapeleke watu wanavyotaka. Sasa Uislamu haukubali. Hii ndiyo vita iko leo duniani, na ndiyo maana unaona watu leo wana matatizo, na ndiyo maana kila yoyote atakayeshikamana na Uislamu aelewe kwamba yeye ana matatizo, kwa sababu kuna wale wanayetaka kujifanya hapa duniani wapange sheria, wafanye wanayoyataka, wawaamrishe watu wanavyotaka. Wewe mtu ambaye haukumumba utampangiaje sheria? Wewe umezaliwa na huyu akazaliwa, nyote mmezaliwa, umbile lenu hamlijui, mtapangiana aje sheria? Mimi ni mwanaume, hujui nakula kilo ngapi, ndani ya mwili wangu nazalisha vitu vingapi, utanipangiaje sheria ya kuoa? Huyu hujui yuko aje, utampangiaje sheria? Anayepanga sheria ni yule aliyeumba, ndiye anamjua mwanaume, ndiye anamjua mwanamke, ndiye anamjua huyu umbile lake, ukubwa wake, uzito wake, ndiye anampangia sheria. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale walioukubali Uislamu wakatoa shahada kisha wakawa na msimamo katika dini yao, wakawa na msimamo kunako sheria za Allah, japo wakatikiswa duniani, japo wakanyanyaswa duniani, wakafanyiwa yenye kueleweka na yasiyoeleweka, wakaendelea kuwa na msimamo. Tatanazzalu alaihimul malaika, Allah nasema wasiokopi, watulie, tutawateremshia malaika wakati wa kufa. Alla takhafu wala tahzanu, malaika hao watawaambia msiokopi wala msihuzuniki. Ndugu yangu Muislamu, usizani kuteswa kwa ajili ya Allah kuwa ni hasara. Kuteswa kwa ajili ya Allah ndiyo ushindi.
Kufungwa kwa ajili ya Allah ndiyo ushindi. Kuuawa kwa ajili ya Allah ndiyo ushindi. Mtume amekufa hana meno ya mbele. Ushindi wa Uislamu sio kufa uzikwe kwa bendera, sio kupigiwa mikono, sio kuheshimiwa, kuitwa masehemu za ajabu ajabu, kuitwa sehemu za masharehe. Hiyo sio heshima. Tatanazzalu alaihimul malaika, tutawateremshia malaika wale walioshikamana na dini. Kisha malaika hawa watawaambia wale walioshikamana na dini, alla takhafu, msiogopi katika kuuawa kwenu, kwa sababu atakayeshika dini duniani ataishi kwa mateso, duniani ataishi kwa magumu, duniani ataishi kwa misukosuko. Sababu ya nini? Ataitwa mpinzani, kwa sababu yeye atafuata sheria ya Mungu, na duniani watu hawataki sheria ya Mungu. Atafuata sheria ya Muumba. Duniani wanataka watu wapange sheria zao. Kwa hivyo yeye kufuata sheria ya Mungu ataonekana mkorofi. Ndiyo maana leo watu wa dini duniani wanaonekana wakorofi, duniani wanaonekana watu wabaya. Kila mwenye kutetea haki anaonekana mbaya duniani. Mungu anasema msiogopi, wala tahzanu, wala msihuzuniki, wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, tunawabashirieni pepo ambayo mliokuwa mnaisubiri. Watu gani wanayebashiriwa pepo? Ni wale Waislamu waliotoa shahada, wakashikamana na shahada, wakashikamana Mungu amesema, Mtume amesema, hawakuangalia pembeni. Wakashikamana na mafundisho ya Mtume, hawakuangalia pembeni. Hawa japo wataishi katika matatizo, lakini wakati wa kufa kwao watabashiriwa pepo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Katika Suratul Ahqaf aya ya 13 mpaka 14, Mwenyezi Mungu anasemaje? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu, hakika wale waliotoa shahada wakamkubali Allah wakawa Waislamu, kisha wakawa na msimamo. Maana yake kuna wale watakayetoa shahada wasiwi na msimamo. Kuna wale watakayetoa shahada waishi mfano wa bendera, penye upepo unaenda ndio wanaenda, penye upepo unakata ndio wanakata. Kuna watu leo watauza dini. Leo kuna mtu leo sheria ya Mungu haipi thamani, lakini sheria ya mwanadamu kwa kumtazama alivyo na kumtazama waliokuwa nyuma yake na kutazama wanayemchunga na kutazama mavazi aliyokuwa nayo, yuko tayari sheria ya Mungu kuikanyaga na miguu kwa kufadhilisha sheria ya mwanadamu. Wako na hawa ndio wabaya zaidi. Na kama utaamua kukamata msimamo, hapana kuokopa wale, okopa huyu mliokuwa pamoja naye. Mimi siogopi, huwa mimi nazungumza. Masuala ya wewe kunitepu, kukamata, haya nishayazoea. Kuniita unavyotaka, mimi nishazoea. Sasa leo kuna mtu sheria ya Mungu kwake hataki kusikia. Leo mtu anamuogopa mwanadamu mwenzake. Leo mtu anamsujudia mwanadamu mwenzake. Huyu mwanadamu kazaliwa mfano wako. Huyu mwanadamu atakufa mfano wako. Fanya unavyotaka milele duniani hautoishi. Utake usitake, duniani utatoka tu. Kwa hivyo wale watu ambao dini ya Allah, maneno ya Allah wanaogopa kuyatumia, mtu analeta sababu zisizoeleweka, hawa ndio wazito, watatuchelewesha kufika. Wale watakayeshikamana na maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume kisha wakawa na msimamo, Mwenyezi Mungu anasema Fala khawfun alaihim, wasiwi na hofu ya aina yoyote. Tulieni tu bwana, tulia. Mungu anasema acheni hofu. Kuna mifano ya Kiarabu inasema asma'u ja'ja'ata wala ara tihna, kila napokuwa nakaa nasikia mitwangio mingi na twanga twanga, lakini ukitazama unga hamna. Ukienda huku watu wanatwanga, unga uko wapi? Duniani watu watatwanga sana, tafuta mihogo hakuna. Watu watatwanga sana, tafuta unga hakuna. Hapana kuishi kwa kuokopa milio ya mitwangio, eshi kwa kuokopa aliyeumba mtwangio na kimo. Nadhani tunazungumza Kiswahili. Fala khawfun alaihim, hapana kuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala hamtohuzunika. Mkiwa na msimamo katika dini, nyinyi mkamtazama Mungu na mtume tu, Mungu amesema, mtume amesema, mtapata matatizo, mtapata shida, mtapata magumu, mtapata mabalaa, mtaitwa majina, mtafanyiwa mambo aina mbalimbali, lakini jueni ni mambo ya muda mdogo. Ni mwaka mmoja, miaka mitatu, miaka mitano, miaka 10, maisha yatatoka, maisha yatabadilika. Ulaika ashabul janna, watakayekuwa na msimamo katika dini yao, wakaishi na msimamo wao katika dini yao, hawa wateswe, wafanyiwe mabaya, wakifa ndio watu wa peponi. Mwenyezi Mungu aturuzuku pepo hii. Khalidina fiha, wataishi ndani ya pepo milele. Kwa nini wataingia ndani ya pepo? Kwa sababu walikuwa na msimamo katika dini. Khalidina fiha, wataishi ndani ya pepo milele. Jazaan bima kanu ya'maluna, watalipwa, yatakuwa ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyatenda ambayo Mola wao amewalazimisha wakatenda, kwa kuacha yale ambayo Mola wao aliyowakataza. Usizani kwamba wewe utaingia peponi kwa sababu mkubwa wa kata amesema. Usizani kwamba wewe utaingia ndani ya pepo kwa kuwa mfalme wa duniani amesema. Utaingia ndani ya pepo kwa kuwa Mungu amesema ukatii, mtume akasema ukatii. Pepo yako wewe iko kwa Mungu na mtume. Pepo yako wewe haiko kwa watawala wa dunia. Fungua masikio. Usizani kwamba wewe kuridhisha watu wa dunia ndio utapata pepo. La ta'ati al-makhluqat fi ma'siyati al-khaliq. Hakuna sheria ya kumtii kiumbe anayeleta sheria ya kwenda kinyume na Mungu kamtii. Sheria hiyo hakuna kimungumungu. Yoyote anayeleta sheria ya kupinga sheria ya Mungu, huyu ni taghuti. Akifa motoni na atakayemtii motoni. Anayepanga sheria ni Allah, na sheria ya Allah ndio inayotiiwa. Utaingia peponi kwa kutii sheria ya Mungu na mtume. Hautaingia peponi kwa kutii bwana mkubwa. Hadithi Sufyan ibn Abdullah annahu qala linabii sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, maelekezo ya mtume. Sufyan ibn Abdullah siku moja alisema akimwambia mtume. Sufyani alikuwa amekaa, sahaba wa mtume huyu, akapata fursa ya kukaa pamoja na mtume, akamuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, Qul li qawlan fil islami, nambie neno linaloambatana na Uislamu, nambie neno linaloambatana na mafunzo ya Uislamu. La as'ala anhu ghairak, neno ambalo sintomuulizaga mtu yoyote, nambie. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwambia Sufyan ibn Abdullah, qul, sema amantu billahi thumma istaqim, sema ninamuamini Allah kisha kuwa na msimamo katika imani. Muamini Allah na uwe na msimamo. Uislamu ni kumuamini Allah na kuwa na msimamo. Uislamu sio kulegalega. Uislamu sio kubahatisha. Mungu akisema amesema, Mtume akisema amesema. Maswahaba walikuwa wakisikia Mungu anasema leta upanga kwenye shingo, hageuki. Eti leo unageuka kwa sababu ya kipande cha muhogo? Unabadilisha aya kwa sababu ya mwanga wa dunia? Nani alidumu na hii dunia? Hebu haumwangalii kwanza babu yako yuko wapi? Haumwangalii baba yako yuko wapi? Muangalie mliyezaliwa naye yuko wapi? Waangalie majirani yako wako wapi? Mwanga wa dunia ukupeleka mwisho wako wapi? Hebu angalia dunia leo, waliokumbatia dunia wako wapi? Nani leo aliyelindwa hapa duniani kama vile Kadafi yuko wapi? Alijipendekeza mangapi kwa Mayahudi? Walimfanya nini? Mwisho wake walimfanya nini? Hebu angalia watu wote walijipendekeza kwa makafiri, mwisho wao ulikuwa ni mwisho gani? Sasa wewe uko wapi? Allahu waliyu ladhina amanu, Allah ndiye mpenzi, Allah ndiye wali, Allah ndiye rafiki, ndiye wa kushikamana naye. Wengine wote wanakudanganya. Ukiwa duniani utakuwa na Allah, ukiwa kaburini utakuwa na Allah, ukiwa siku ya kiyama utakuwa na Allah, popote pale utakuwa na Allah. Allah ndiyo wa kushikamana naye. Vipi Allah aweke sheria wewe ukanushe? Kul, sema amantu billahi, namuamini Allah, natoa shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah, hapana wa kuabudiwa isipokuwa Allah, hakuna wa kuweka sheria isipokuwa Allah, hakuna wa kuheshimiwa isipokuwa Allah, hakuna wa kufuatwa isipokuwa Allah, hakuna wa kutazamwa isipokuwa Allah. Ndio shahada. La maabuda bihaqin illa Allah, hakuna wa kuabudiwa. Kufuata sheria ni kuabudu. Mwanadamu kupanga sheria inayokwenda kinyume na Allah, ukaifuata sheria hiyo, tayari umekwisha muabudu. Anayeabudiwa kisheria ni nani? Allah. Muhammadun Rasulullah. Muhammad ndiyo mwalimu, Muhammad ndiye fundi, Muhammad ndiyo kielelezo wa kukufundisha. La khairan illa dullana alayhi, hakuna kheri yoyote ambayo mtume aliyoiona duniani isipokuwa leo katulingania sisi tuifuate. Leo Muhammad afundishe kitu, eti leo mtu wa dunia anayekunya kama mwanadamu, anayejipaka haja, eti leo aje apingane na sheria ya Muhammad, na wewe mwanadamu Muislamu uliotoa shahada uungane mkono naye, alafu uje msikitini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kweli mwanadamu aliyozaliwa kapita kunako tundu la mwanamke apingane na sheria ya Mungu? Mungu aseme yeye akanusha pange ya kwake, na wewe Muislamu uende nyuma ushike mkia, samaan wa taa. Hii dunia unaitaka mwisho wake iwe nini leo? Utaipeleka wapi wa mwanadamu? Ndugu yangu Muislamu, Ish ma shi'ta fa innaka mayyit, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ishi unavyotaka, jipendekeze unavyotaka, burura mikia ya makafiri unavyotaka, lakini jua kwamba mwisho utakufa tu. Wahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, mpende unayemtaka, akulinde unavyotaka, akufyagilie unavyotaka. Ipo siku mtafarikiana, ipo siku malaika watakuuliza, mzee vipi, mbona umekuja mwenyewe? We duniani ulisema usalama wako hauamini, leo vipi? Hivi kweli duniani kuna usalama? Si afadhali basi ungelikuwa na usalama wa kaburini? Hey. Tunaokopea usalama wetu, mwisho wa usalama wenu ni kaburini. Muamini Allah, ukweli wa kumuamini, na kumuamini Allah ni kufuata sheria zake na kuacha makatazo yake. Thumma staqim, kisha kuwa na msimamo. Msimamo utakusaidia hapa duniani na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Msimamo, ndugu yangu Muislamu, katika dini, Mungu amesema, amesema, Mtume amesema, amesema, Mungu amekataa, amekataa, Mtume amekataa, amekataa. Hili ndilo litakalomsaidia mwanadamu hapa duniani na ndilo litakalompa saada hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Asifiwe Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Al-istiqamatu ya ibadallah kama fassaraha salafu salih, msimamo, mtu kuwa na msimamo, msimamo kama ulivyofasiriwa na watu wema waliotutangulia. Qala Abu Bakr radhiallahu anhu, Abu Bakar alipoulizwa kuhusikana na msimamo alizungumza akasema, al-istiqamatu ala al-awamiri wan-nawahi, msimamo sio ugaidi, msimamo sio ukaidi, msimamo sio kuwa ngangari, msimamo ni kutekeleza yale yote aliyotuamrisha Allah na kuyaacha yale yote aliyotukataza Allah. Huyu ndio msimamo. Tunaposema kuwe ni na msimamo, maana yake tushikamane na yale Mungu aliyoyasema. Atakapotokea yoyote akataka kutupeleka kinyume na sheria ya Mungu, tumwambie kwa amani na usalama, hapana. Sisi Waislamu tuna kitabu chetu ambacho ni Qur'ani na tuna muongozo wetu ambao ni Sunna. Mungu aliyetuumba ndiye katuwekea sheria na ameziweka sheria zinazokubaliana na maumbile yetu. Na mtume wetu katumwa na Mungu, huyu ndiyo kiongozi Mungu aliyemteua wakuja kutuongoza. Hatuoni kwamba tunaweza tukampata kiongozi ambaye atakayekuwa na uongozi zaidi ya Mtume Muhammad. Haya maneno tunayasema kwa roho nzuri, haya maneno tunayasema kwa njia nzuri, bila ugaidi, bila ngangari wala nini. Hapana. Mungu amesema tule kwa mkono wa kulia, tule kwa mkono wa kulia. Mtume amesema tusili kwa mkono wa kushoto, tusili kwa mkono wa kushoto. Mungu amesema tusifanye mabaya, tusifanye mabaya. Mungu amesema tusizini, tusizini. Maana yake tufuate sheria za Allah tabaraka wa taala. Huyu ni nani? Abu Bakr Siddiq. Anatuelekeza namna ya kuwa na msimamo. Msimamo ni kufuata Qur'ani. Huyu ndio msimamo.
Msimamo ni hiki kitabu. Lolote lile litakayekuja liko nje ya ndani ya hiki kitabu, ili neno kwa Muislamu aliyotoa shahada alitupilie mbali kwa furaha na kucheka na kumuonesha kwamba haiwezekani. Hiki ndiyo kitabu kilichosifiwa, la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiki ndiyo kitabu kisiokuwa na shaka, ambacho ndiyo muongozo wa kumuongoza kila anayetaka kuongoka. Hakuna sheria yoyote duniani na uwezo wa kumuongoza mwanadamu ikamfikisha mwisho wa maisha yake zaidi ya Qur'an. Huyu ni nani? Abu Bakr Siddiq. Uthman ibn Affan alipoulizwa radhiallahu anhu, al-istiqama, istiqama ni nini? Yeye akajibu akasema, al-istiqama ikhlasul ibadati lillahi azza wa jalla, ni ibada zote kuzifanya na kuzitakasa kwa ajili ya Allah. Mambo yote, ibada zote zifanyeni kwa ajili ya Allah, hapana kwa ajili ya mwanadamu. Kila unalotaka kulifanya lifanye kwa ajili ya Allah, na kila unalotaka kuliacha liache kwa ajili ya Allah, usiliache kwa ajili ya mwanadamu. Nitatoa mfano mmoja ambao ndio mwisho wa hotuba yetu. Naamini mfano huyu mtanielewa. Ni mfano ambayo una ncha mbili. Kwa Waislamu una mtazamo na wasiokuwa Waislamu una mtazamo. Tatizo liko wapi? Tatizo ni wale wanayehubiri dini. Kwa wale wasiokuwa Waislamu hawataki kuwaambilisha ukweli. Ukweli wa Uislamu ni huyu, wakitaka wafuate, wakitaka waache. Nitatoa mfano, aziwaju fauka thnataini, kuoa zaidi ya wanawake wawili au watatu. Ili suala la mtu kuwa na mke zaidi ya umoja katika Uislamu ni jambo gani? Kuoa, kuwa na mke zaidi ya umoja kwa yule anayeruhusiwa, kwa sababu wanaume wamegawanyika matabaka. Suala la kuwa na mke zaidi ya umoja sio amri ya Mungu, ni ruhusa ya Mungu, na inakuwa amri kwa watu fulani kinyume cha watu wengine. Mkinikubalia nitawapa mifano. Mfano, kuna mtu kuoa kwake ni haramu. Kuna mwanaume haruhusiwi kuoa, na akioa anapata dhambi, na akifa naenda motoni. Kuna mwanaume kuoa mke huyu wa kwanza, huyu haruhusiwi kuoa mwanamke yoyote ule. Kuna mwanaume yeye ni haramu kuwa na wanawake wawili, yeye anaruhusiwa mwanamke huyu mmoja tu, akioa tu mke wa pili motoni. Hilo ni kundi la ngapi? Kuna mwanaume yeye kuoa kwake, kuoa mke wa pili, akitaka aoe, akitaka aache. Kundi la ngapi? Na kuna mwanaume haruhusiwi kuwa na mke isipokuwa wawili. Akiishi na mke mmoja, akifa naenda motoni. Maana yake yeye aishi na mke zaidi ya umoja, awe na wake wawili au awe na wake watatu. Na kuna mwanaume ambaye yeye anaruhusiwa kuwa na mke mmoja tu, akisubutu wa pili anaenda motoni. Sasa nisikieni vizuri kwa kumalizia hotuba yetu. Huyu nimeleta ni mfano, nimetaka tuelewe mfano. Msinielewe, msendi mkanieleze vibaya. Na ninaomba waemeaji, usendi ukakate khutba, ipeleke hivi hivi nilivyoisema. Ukiemea kwa damu yangu hufaidiki, nitakufa na wewe kesho utakuja. Kwanza nishachoka na maisha ya dunia.
Mtanitesa ni miezi miwili, mtakata masikio, mfanye chenye mnataka, lakini nitakufa tu. Wala mimi sijapingana na mtu yoyote, namueleza tu waelewe Uislamu. Huwezi ukawapangia watu ambaye haukuwaumba. Mfano, ukiwalazimisha watu wote waoe, wanaume wote waoe, mwanaume asiyokuwa na nguvu ataoa mwanamke? Lugha wanasijua wanasema reje, sijui kama ni reje wala ni nani. Maisha mazima ametumika, ubinadamu wake hautumiki, atamuoa mwanamke? Huyu ni haramu. Mwanaume yoyote ambaye haenezi wanaume, umbile lake la kumfanya mwanaume halipo, huyu haruhusiwi kuoa. Kuoa kwake ni haramu, ataleta majanga. Huyu ni wa kwanza, weka pembeni. Wa pili, kuna mtu akiamua anaoa, lakini nguvu zake za tendo la ndoa kanasimama limoja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi. Na jambo nalotaka kuambia mlielewe, umbile la mwanamke na la mwanaume ni tofauti. Mwanamke ana umbile kubwa katika tendo la ndoa zaidi ya mwanaume. Sasa wewe unaoa mwanamke huyu wa kwanza mwenyewe unamtesa, yeye anataka mara tatu kwa wiki, wewe naye unakaa, leo nimenyanyua vyuma mswalie Mtume, leo unalala na kaboka na nguo zote. Huyu mwenyewe mtihani, huyu wa pili unaleta liwali. Bwana ishi na huyu huyu aliyekuvumilia. We mwenyewe nguvu zako hoyo hahe, we mwenyewe mpaka wende wakakamate betri wakaunganishe, yani gari yenyewe mpaka ikasukumwe. Sasa leo bahati nzuri za automatiki hawasukumi, utasukumisha nini sasa? Na wewe ukaoe mke wa pili, mtu kama vile huyu, ili limama lako lenye uko nalo, siku Mungu ameteremsha baraka ndio inasimama. Ishi na huyu huyu alishakuzoea. We hauruhusi kuwa na mke wa pili, ishi na huyu huyu. Na kuna mwingine ambaye umbile lake ni umbile limekaa sawa sawa. Kuna wale waliopewa mitihani, kusiku umbile lake lilivyo hawezi akaishi na mke mmoja. Mungu kamjaalia, kampa mtihani. Inawezekana kusiku anataka kutane na mke wake mara mbili mara tatu, kwa kila siku akutane na mke wake. Sasa huyu mtu akiishi na mke mmoja atamtesa huyu mama, atamletea madhara huyu mama. Sasa kwa hiyo huyu ataishiaje? Ukimkataza kuoa kazini, kujiziwia hawezi. Mungu amemwambia oa, uziwie zina. Umeoa wawili hawakutoshi, oa watatu. Hapa nje kuna mijitu. Oho. Ukitaka kuwajua nenda kwenye harusi. Mtu anapakua chakula anaweza kuomba sahani ya pili niongeze nyingine. Sasa huyu anatengeneza chakula kama hivi, anatengeneza vitamini za kiasi gani? Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mfano wa kuoa ni mfano ambao wewe mwanadamu huwezi ukaingilia katikati ya mwanadamu na Mola wake. Mungu aliyetuumba ndiye anajua maumbile yetu yalivyo. Aliyokuwa na uwezo wa kutokuoa asiowi. Aliyokuwa na uwezo wa kuwa na mke mmoja akae na mke mmoja. Aliyokuwa na uwezo wa kuwa na wake wawili, oa wake wawili. Kuoa ni ibada. Kwetu sisi Waislamu kuoa ni ibada. Kuoa sio matakwa ya mtu. Ukioa unapata thawabu, kwa sababu ukijiziwia utapata matatizo. Kwa wenzetu wasiokuwa Waislamu, kwao kuoa ni ada tu, kwa kuwa ni mwanaume aoe tu, lakini kwetu sisi Waislamu sivyo.
Ndoa kwetu ni ibada, ndiyo maana ina masharti, ndiyo maana ina nguzo, ndiyo maana ina utaratibu wake. Sasa kwa hiyo ukigusa kunako ndoa umewachokonoa Waislamu, na ukiwachokonoa Waislamu wakiwa wamizilma watakusikia, eh? Wakiwa wamizilma watakusikia, wakiwa Waislamu hawatakusikia. Kuweni Waislamu, msiwe wamizilma.